Matunda.
Matunda.
Kwa wanafunzi wako.
Wanafunzi wangu mtapata
Matunda.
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 Safi.
Eh.
Kwa hiyo unaweza tukaanza kuchukua kula.
Chukua.
Eh, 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 eh.
Sio ule, chukua sahani yako weka mezani.
Ah.
Wewe mwanafunzi jana, alafu jana sijaona taarifa yako ya kutokuja kazini.
Mi yangu niwekea, yangu niwekea.
Hapo
Eti kazini shuleni.
Mi yangu niwekea hapa hivi. Takula
Sijaona taarifa yako. Ukitoka hapo utaniwekea barua.
sasa kama mambo yake kama hivi upokea na mimi nataka nije kila siku.
wekea hapa hivi, takula vizuri sana. Safi. Leo tutajibu maswali kwa nguvu sana. Tunayo nguvu,
Haya, mchungu, weka pale niletee ubao.
tunayo chakula ya kutosha.
Niletee ubao hapo haraka haraka.
Unaweza kutufuatilia live, tupo kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Nenda pale, andika maoni yako. Unaweza ukafanya hivyo pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook EastAfricaRadio. Tupo live kabisa. Na mwalimu wetu yupo hapa kwa ajili ya wino mzito bana. Tunaangazia yaliyopo kwenye magazeti, yaliyopo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale yote ambayo yanajiri kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Yapo mijadala mbalimbali inayoendelea. Sisi basi tunakuwa tukiyazungumza kutokea hapa kwenye wino mzito bana wa EastAfricaRadio Super Breakfast. Tayari tunaye hapa Godfrey Mengele, mwalimu wetu wa zamu leo, tukiendelea kuzungumza naye. Kumbuka pia kutucheki kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Unaweza kutucheki hapo. Mwalimu, karibu sana bana.
Bwana, nashukuru.
Tuko kupata somo ambalo leo linaenda vizuri, linaenda huku tunatafuna.
Kwa shule jinsi ilivyo na Mtei, mwalimu kwa siku hapa anaweza kaja na biriani, ngoja tuendelee kusubiri.
Uachi. Hii shule uachi.
Kuna siku hapa tukakota biriani.
Hii elimu, hii shule ingekuwa hivi kila shule nani angeacha shule hivi. Mambo ya mtatiro yale, sijui kuna wazazi hawajapeleka watoto shule, isingekuwepo.
Isingekuwepo hiyo. Nimewapa mbinu walimu wenzangu. Nilichokuja kugundua wanafunzi wengi wanaingia asubuhi hawana kitu tumboni.
Safi.
Wakati sisi walimu tushatoka kupiga mambo ya fulani fulani. Bwana, karibuni sana kama kawaida.
Ndio
Wino
Mzito.
mzito. Leo tunaitikia vizuri sana. Yaani leo tuna nguvu kubwa, yani mwalimu leo kama una maswali leta, tutanyosha vidole wote.
Wino mzito.
Ndio.
Na leo tutakuwa na mambo kadhaa. Kwanza tutaangazia kuhusiana na maombi.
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 Maombi. Jambo la pili tutaangazia kuhusiana na wana kinzana.
Wanakinzana.
Wanakinzana.
Jambo la tatu tutaangazia kuhusiana na wa ha dhi
Rei.
ri.
Sawa.
Jambo la nne
Nikawa niko mbele ya muda, naelewa.
tutaangazia kuhusiana na swali
La leo au la siku.
la leo.
Safi kabisa.
Awi
Hawa.
Wow.
awa.
Awi.
Sasa mchungu umeiba ufutio,
Hapana. Hapana. Labda nikakuchukulia mwalimu.
kanichukulia ufutio ofisini kule haraka haraka, chap chap,
Sijaiba futio.
Mwalimu anatuma, ni haya matunda tu.
kimbia
Anatuma sana.
kimbia. Leo simeamua kula matunda. Sasa leo tutaangazia kuhusiana na mambo haya kadhaa.
Tuanze na maombi.
Tutaanza na maombi, yatafuata wanakinzana, waadhiri, na mwisho tutaangazia kuhusiana na swali la leo. Maombi hapa tutaangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale jijini Arusha. Arusha ni moja kati ya mkoa ambao uko vizuri sana. Na kuwa vizuri kwa mkoa wa Arusha umekuwa na matukio pia kadha wa kadha. Jana tu kumeripotiwa matukio mawili. Naelewa eh? Matukio mawili tofauti. Tukio la mama kudaiwa kumuua
Nimeona ile mume wake.
mumewe, lakini tukio la pili ni la yule mwanadada ambaye amekutwa amefariki ndani.
Binti ambaye naye amekutwa ndani, amechinjwa wanasema
Sasa hizo zote taarifa tunasubiri taarifa kutoka jeshi la polisi.
na polisi.
Yeah, sasa ni mkoa ambao unahitaji maombi.
Na hii imekuwa sio Sio jana tu. Hivi kipindi cha hivi karibuni kuna mwendelezo wa matukio ya kutisha Arusha ambayo hatukuzoea sana kuyasikia.
Kumekuwa na mwendelezo.
Sijui ni nini, sijui ni nini kinatokea, lakini kuna namna mambo hayako sawa sana. Kuna namna Arusha iko sawa sana kwenye matukio haya. Huenda labda sababu wengi wanahusisha mambo ya mapenzi, lakini mimi sikuwahi kuzoea kusikia mkoa wa Arusha una mauaji yanahusisha wivu wa mapenzi sana.
Mapenzi yani imekuwa ni jambo la kushtukiza.
Yani Arusha mapenzi, yani Arusha mapenzi imekuwa ni kipaumbele tena.
Ndo hapo sasa imekuwa ni jambo fulani la kushtukiza
Sijui imekuwaje, lakini Arusha haijawahi kuwa na kipaumbele cha mambo hayo.
hicho. Unajua hata kama mnakutana na matukio haya, lakini kusikia issue ya mapenzi na nini, sasa fumba macho tuombe.
Safi.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi leo, lakini tunakushukuru zaidi kwa ajili ya mkoa wa Arusha.
Ndio.
Mkoa wa Arusha umekuwa ni mkoa wa kipekee baba. Mkoa wa Arusha umejaliwa kuwa na vitu vingi. Kwanza utafikiri nchi ya kipekee yake, lakini ni miongoni mwa mikoa iliyopo Tanzania baba. Mkoa huu umekuwa na matukio tofauti tofauti. Baba, nenda kamulike mkono wako pale, nenda kawatizame wana wa Arusha. Sijui wamekutwa na nini kina Bamnyogode na kina Mamnyogode, sijui wamekutwa na nini. Mauaji kila siku, vituko haviishi. Mkoa huu baba, unaenda ukautazame mpaka napata na kigugumizi, lakini Mungu utakuwa tayari umekwisha kuyasikia maombi yetu, na wote tuseme amen.
Amina. Arusha embo wazee ni pesa bana. Mambo ya kutafutana kwenye mapenzi tena haya.
Arusha
Mtu aanze kupunguza, yani hatukuzoea.
hatujazoea hivi vitu.
Chali unakuwa na wivu wa mapenzi.
Chali,
Chali ya ara una wivu wa mapenzi wa nini sasa?
hii inatokea wapi hii?
Bamjogode unakuwa na wivu wa mapenzi kweli?
Mamnyogode vipi?
Chini ya mambo bana.
Tuachane nayo.
Sawa.
Twende kwenye jambo la pili. Wanakinzana. Jana tulikuwa na mjadala hapa kuhusiana na si niite nini? Tulisema kwamba imekuwa ni jambo rahisi sana kulitamka.
Jana tulizungumza hapa ugaidi. Ni kweli.
Imekuwa ni rahisi sana kutamka ugaidi, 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 japo tunajua ni hatari. Kutamka tu kwanza ni hatari. Sababu neno lilivyokaa tu, ni hatari.
Yani kutamka tu yani inaogopesha.
Sasa tuliambiwa kuna watuhumiwa, washtakiwa, watuhumiwa 100.
Watuhumiwa.
Sasa katika wale 100 wako sasa hivi chini ya mikono ya jeshi la polisi. Sasa jana nimesikia kauli ya waziri wa mambo ya ndani
Patrobas Katambi.
Patrobas Katambi. Katambi anasema hakuna ugaidi nchini.
Inaweza yupo sahihi kwa sababu hakuna mahakama iliyothibitisha. Kuna mtu aliyefungwa kwa sababu ni gaidi.
Hapana.
Basi kauli yake atakuwa iko sawa. Labda aseme tu na nilisikia kama alisema kuna viashiria tu. Kwa hivyo hatuwezi kuvipuuza. Lakini huo ugaidi wenyewe kabisa haupo.
Ni sawa.
Au mimi ndo nimemsikiza vibaya. Labda tumsikilize.
Hebu tumsikize kwanza, maana nashindwa kuelewa.
Labda tumsikilize. Si kama sisi tumemsikiliza vibaya.
Nashindwa kuelewa.
Ugaidi Tanzania kwa maana ya matukio makubwa ya kigaidi, lakini vinaweza vikawepo viashiria vya matendo ya kigaidi, na kwa sababu ugaidi sio dhana moja tu kwamba ni ugaidi lazima kuwe na hiki, kuna elements of offense kwa maana ya vile vigezo vya kutenda kwa kosa. Kwa hiyo ugaidi unajumuisha kila aina ya tendo, kutenda au kutokutenda, kutishia, kupanga, kuratibu, kula njama, kutekeleza, kuandaa vifaa ambavyo vinaweza vikaleta madhara, kukutwa na vifaa ambavyo vinaweza vikaleta madhara makubwa kwa jamii, lakini pia kuzuia shughuli za kiuchumi, kutishia wananchi, kufanya matishio makubwa ya kuzuia shughuli za kijamii. Haya yote ni moja ya vielelezo ndani ya makosa ya ugaidi. Sasa Katika muktadha huo, kwa Wizara ya Mambo ya Ndani inaishia kama chombo cha jeshi la polisi kutafuta wahalifu. Kwa hiyo wanaokamatwa ni wahalifu. Sasa mhalifu hatafutwi mtu kulingana na cheo chake, hatafutwi mtu kulingana na kazi anayofanya au title yake ya elimu ama jamii anayotoka. Mhalifu ni mhalifu yoyote, kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Mtu yoyote anaweza kuwa mhalifu. Kwa hiyo wapo, tushaikuwa na kesi nyingi na mifano mingi.
Kimsingi nieleze wazi na muelewe kwamba hatuna ugaidi Tanzania, lakini vinaweza kuwapo viashiria vya matendo ya kigaidi, kwa sababu ugaidi sio dhana moja tu, kwamba ugaidi lazima kuwe na hiki, kuna element za offense kwa maana kwamba vile vigezo vya kutenda kosa. Huyu ni Patrobas Katambi. Msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime, nikinukuu hapa, jeshi la polisi linasema vitendo hivyo pamoja na ushahidi uliokusanywa vinaonyesha kuwapo tuhuma za makosa ya kigaidi, ambapo kwa mujibu wa sheria vitendo hivyo kwa uchache ni pamoja na kula njama, kupanga na kuhamasisha kufanya vitendo vyenye kujenga hofu ili kusababisha hofu kubwa kwa watu. Mmeelewa lakini
Umeelewa.
Kwa hiyo hapo ndo mkinzano unapotokea.
kinzano hapo unapotokea
Huyu anasema kuna watu wamekamatwa na ushahidi uliokusanywa kwamba wanatuhumiwa kwa ugaidi.
uliokusanywa ugaidi
Waziri anasema hakuna ugaidi, ila tu kuna wahalifu na kuna vitendo vinavyoashiria ugaidi.
na kuna vitendo vinavyoashiria
Lakini ni kama wako, yani ni kama wako sambamba, lakini kuna sehemu wanachana afu narudi tena.
Lakini huku ushahidi ushakusanywa. Yani ukitizama
Yani kama hivi. Yani kuna sehemu unajua ushaikutaga njia za reli hizi. Hawezi kuwa njia mbili pamoja.
ndio
Kuna sehemu reli zinapishana hivi, zinatokea kule zinakutana tena yani.
unaweza ukapotea. Au kwa mfano kama ile njia
Kwa hiyo wewe ambao unasafiri ukiwa ufuatilii unaweza ukapotea.
kwa mfano kama ile njia
Lakini ukiwa unafuatilia taratibu unaweza ukaona kumbe zinaenda kutokea tena kwa mbele, afu nitarudi pamoja tutaendelea.
kwa mfano kama ile njia ambayo unataka kwenda Kigamboni, zile barabara za chini zile, unanielewa
Ndio. Mshaka mnarudi tena.
Ukifanya masiara unaweza kujikuta unarudi Kigamboni badala ya kuja yani
Ndio. Kwa hiyo ni kama wanakwenda pamoja kuna muda. Sasa ni wewe sasa unaisikiliza ndio utaamua kwamba uende pamoja nao au wapishanishi.
au kwa zile taarifa ambazo umekuwa ukizisikia kuhusiana na ugaidi na ugaidi na ugaidi na ugaidi, wewe hapa vipi? Au sio?
Sawa, haina shida.
Tuondoke hapo.
Haina shida.
Tuondoke. Tunakwenda kwa wahadhiri. Wahadhiri. Sasa kwa wahadhiri hapa utakumbuka tuna kesi kuhusiana na yule mhadhiri wa pale UDOM ambaye naye anaendana na kesi ya hiki ambacho tumetoka kukizungumza hapa,
Judo ndio. Ambacho kwa mujibu wa Katambi ni uhalifu.
ambapo yeye anasema ni uhalifu. Sasa nimeona kuna baadhi ya watu ambao maarufu hapa nchini wameweza kulitolea ufafanuzi na kutoa mawazo yao kuhusiana na watu hawa ambao wanahusika husika na elimu. Unajua unapomzungumzia mhadhiri kuna nyakati tunatamani tupate mawazo ya kwenda mbali zaidi, to think big.
Kazi kubwa ya wahadhiri ni kuwafanya wanafunzi waweze kufikiri na kubuni,
Ndio maana kuna wakati tunahitaji mawazo yao pia, namna ya kuendesha na nini.
kufanya tafiti, mawazo mbadala.
Sasa nimeona hapa kuna mwanazuoni mashuhuri na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Issa Shivji ameeleza wasiwasi wake kuhusu hali ya uhuru na wa taaluma nchini Tanzania, akidai kuwa mazingira yaliyopo yanazua hofu miongoni mwa wahadhiri na watafiti. Katika makala yake ambayo imeandikwa kichwa cha Terrorism Academic Freedom in Tanzania, profesa anadai tukio la mhadhiri wa chuo kikuu cha UDOM Melkizedek Kitunzi Kaijage aliyekamatwa na baadaye kushtakiwa kwa kosa la ugaidi kufuatia madai ya kutoa vitisho vya kuchoma majengo ya umma na makazi ya polisi. Anaeleza kuwa maelezo ya shtaka hilo hayakuweka wazi mazingira ambayo vitisho hivyo vilitolewa, jambo analodai linaibua maswali kuhusu msingi wa mashtaka hayo.
Huyu ni profesa. Sasa kwa mujibu wa Peter Simon Msigwa, mchungaji, yeye anasema ukimya wa wasomi nchini ni hatari kwa taifa.
Ndio. Kimya
Wa wasomi nchini ni hatari kwa taifa.
hatari kwa taifa.
Na yeye pia ameandika makala yake ndio hivyo, ukimya wa wasomi kilio cha taifa, ambapo amesema historia ya mataifa mbalimbali inaonyesha kuwa maendeleo ya demokrasia na utawala bora hayategemei viongozi pekee, bali pia ushiriki wa wananchi, hususan wasomi na tabaka la kati.
Safi.
Wakati huo haya akizungumzwa na nini, Katambi anarudi tena kwa wakati mwingine, amewashukia ambao wanamtetea mwadhiri wa UDOM, na amesema hakuna mtu ambaye anaweza kulengwa wala hakuna kusudio lolote linalokusudia kumlenga mtu au taasisi. Kama ingekuwa kuna lengo maalum, mbona kuna wanataaluma wengi wako huru? Kwa hiyo tusitetee vitu ambavyo hatuvijui, na hasa kwenye mashauri ambayo yako mahakamani kwa sasa hatuna ujasiri wa kuyahoji.
Safi. Naye katufungia mjadala.
Tuondoke.
Labda hilo la Msigwa amesema kuna ukimya wa wasomi. Mimi ukiniuliza nitakwambia hakuna ukimya, ila kuna ulaini wa wasomi. Mchungu unahudhuria sana makongamano ya vyuo vikuu toka kipindi hicho mpaka sasa. Mimi nilihudhuria sijui kama mawili tu. Kuna namna ukisikiliza wasomi wakipewa maiki,
Wanavyozungumza.
yani ukisikiliza msomi anapewa maiki aizungumze nchi unamuona kabisa mzee wa B.3 Kigamboni huyu hapa kabisa.
Hiyo jana. Unajua juzi nilikuwa nipo na mwenzangu, tumetoka sasa, akasema namtafuta mchambuzi tuzungumzie masuala ya katiba. Kampigia mchambuzi akasema, bwana hilo kwa sasa siko tayari kulizungumzia hilo bwana.
Kuna, lakini hii imetengenezwa. Tutakuja kuwa na mjadala mkubwa tu hapa siku moja Mchungu.
Yes sana.
Hii kuna namna imetengenezwa
Kwa nini sasa hivi kwa mfano kuna hoja ambayo anajenga Mtei? Kwa nini sasa hivi kwa mfano ile mijadala critical ya wasomi sasa hivi ukutani nayo?
ya wasomi ukutani nayo.
Yaani kwa mfano mijadala kwa mfano labda ya mfumuko wa mafuta duniani kwa mfano.
Ukuti wasomi wamekaa sehemu wanaujadili, wanajadili tufanyeje.
Vita kwa mfano labda vya Gaza, vita vya Iran kwa mfano. Yaani unajua vyuo vikuu ni mahali ambapo
Ile yenyewe inashtua Mchungu.
no, ngoja nimalizie kwa kutangulia. Vyuo vikuu ni mahali ambapo tunasema kuna chemchemu ya mawazo. Umeelewa? Ngoja mfano mmoja ndugu yangu. Unajua ukiangalia sera nyingi ambazo zimetungwa duniani, genesis yake ni vyuo vikuu. Yaani wasomi walikaa hivi. Unamjua Professor Jeffrey Sachs? Professor Jeffrey Sachs Mtei ni bingwa kwenye economics na geopolitics. Akizungumza utawala wa Marekani unasikiliza, kwa sababu anazungumza mawazo ambayo ni huru na akisome. Yupo mtu mmoja anaitwa Professor John Mearsheimer. Huyu ni bingwa sana kwenye masuala ya foreign policy. Akizungumza sawa Dunia sasa nini namaanisha?
Unajua
Vyuo vikuu ni mahali ambapo tunatengeneza watu kudadisi. Unajua maendeleo yanajengwa na udadisi la kwanza, lakini maendeleo yanajengwa na kuwa na mnyukano wa mawazo. Yaani kwa mfano Mtei, namna unavyoangalia jambo itakuwa utofautiana na mimi. Alafu tukubaliane kutokubaliana, alafu tuweze kujenga mawazo ambayo yanakinzana.
Kutokubaliana. Nchi ina mjadala mkubwa kabisa hot wa katiba, lakini wanazungumza wanasiasa wawili watatu wa pande mbili tatu, afu wasomi na sisi wananchi tumegeuka mashabiki.
na maridhiano. Yaani
Haukuti mjadala sehemu wa wasomi wanajaribu kutuelewesha ukweli kwamba tufanyeje katiba ipatikane.
Mashabiki.
Yani ukuti huo mjadala, lakini unakuta wanasiasa wanazungumza sababu wanazungumza kisiasa kwa maslahi yao, alafu sisi na wao na wasomi, wananchi na wasomi tupo tunashabikia wanasiasa wanachokizungumza.
Hivi kwa mfano Tanzania mjadala wa katiba na mjadala labda wa chawa fulani, upi una nguvu?
Wachao.
Cha, tuendelee.
Maridhiano
Ndio.
versus katiba.
Katiba.
Sawa eh? Sasa katika hili hapa tuna CCM, hapa tuna Chadema. Sawa eh? Nataka nikiweke na chama kimoja cha umma.
Sawa.
Unanielewa? CCM wao walisema kwamba tunakwenda kwenye maridhiano pamoja na katiba.
Walisema maridhiano kwanza afu mchakato wa katiba baadaye.
Maridhiano, katiba, maridhiano, katiba, maridhiano, hapa mazungumzo, mazungumzo, mazungumzo.
Katiba.
Hawataki.
Hawataki nini?
Hawataki nani?
Chadema ukiuliza kuhusiana na maridhiano pamoja na katiba, mwachieni mwenyekiti wetu, mwenyekiti wetu akitoka ataongoza vikao, akitoka akiongoza vikao, tutakaa tutaangalia, hakuna mazungumzo bila mwenyekiti wetu, mwenyekiti wetu ameshikiliwa, hana kosa lolote, mwachieni, tutaenda Umoja wa Mataifa. Chauma tutaongoza maridhiano kwa mazungumzo na tunataka mazungumzo sisi sio CCMB, tusihusishwe kabisa na kinachoendelea, hatuhusiki. Tunataka maridhiano, tunataka katiba. Unavyoona hii jambo linakuja kweli swala la maridhiano, katiba.
Kwa hapo kuna kazi ya kuchukua A, B na C tukoroge pamoja.
Sasa hapa Huyu muache.
tupate kinywaji kimoja.
Unajua huyu
Hapo huwezi kumwacha mtu. Yaani hapo ili upate katiba na maridhiano imara, lazima uchanganye hivi vitu vitatu, ukoroge kwa pamoja, wananchi tunywe.
Tutachanganya.
Sasa umesikia? Kwanza nimependa hii graph yako mwalimu ya kuweka vyama. Vyama unajua ni wadau katika nchi. Na wadau Sawa, hata ungeweka hata UDP, sawa.
Usiniulize kwa nini sijamweka ACT hapa. ACT mwache kwanza, swala la maridhiano yeye si sana. Wala katiba.
Sasa kuna mchakato wa maridhiano, kuna player ambao ni hao actors. Mmoja wapo wa player ni vyama vya siasa ambao ni muhimu katika maridhiano. Kuna makundi ya vijana. Kuna makundi ambayo sasa hivi wanaitwa wanaharakati. Kuna makundi wa haki za binadamu. Ni makundi ya watu mbalimbali katika nchi. Lakini ukitazama mimi nilivyofuatilia mchakato wa mijadala ya kisiasa Tanzania, wote tunakubaliana kwamba tunahitaji maridhiano.
Ndio.
Sawa? Na wote tunakubaliana kwamba tunahitaji katiba mpya. Sasa nafikiri hoja msingi hapa, tukianze kipi tuelekee kinachoitwa maridhiano na kufikia mchakato wa katiba mpya, kwa sababu ukisikiliza Chama cha Mapinduzi kuna ilani yao ipo kabisa hoja ya katiba mpya. Sawa? Ukisikiliza Chadema wanasema katiba mpya kabla mwaka gani? 2020 2027, 2028.
27.
28.
28. Na wadau wengine wote ambao nimewataja wanazungumza kuhusu maridhiano. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hoja msingi tunakianza kipi ili mwisho kufikia kinachoitwa maridhiano.
Swali ambalo limekuwa likiulizwa wakati tunaenda kwenye swali la siku. Maridhiano ni matokeo ya watu kukubali kwamba hapa kuna changamoto. Ni ipi? Ndio swali limekuwa hilo. Na ni nani? Haya maswali mawili yawe na majibu. Maridhiano yanayotokana na nini kilitokea na maridhiano ya nani na nani. Bas, tukimaliza hapo tunapata kesho maridhiano.
Tukimaliza hapo.
Tukimaliza hayo tunapata maridhiano kesho asubuhi.
Swali
tunakuja nayo hapo. Swali la nyekundu mjomba.
La leo. Nikwambia ukiona nimeandika kwa peni nyekundu kuna jambo. Sasa swali letu leo linahitaji ufikirishi kidogo. Sawa? Ukienda Arusha pale. Arusha. Unaweza ukasema kila mtu ni tour guide.
Kweli.
Ukienda Dodoma unaweza ukasema kila mtu ni mtumishi.
Na kibendera kwenye shati.
Na kibendera. Ukienda Kahama